It's all about matashtiti ya Miss World Tanzania na yamefanyika The Superdome Masaki, na niko hapa kukuletea zile red carpet looks ambazo zilikuwa best na worst. Karibu sana.
Kubwa kubwa. Tuwaikabidhi gauni hili mbele yako Mwenyezi Mungu mwenye mamlaka yote, mwenye kibali chote. Tunaomba kila anaenda kuangalia hili gauni basi akapate kushangaa na akapate kumuona Latricia na kuweza kumpa nafasi anayostahili. Hatukulazimishi, ila ni kwa mapenzi yako Mwenyezi Mungu mtukufu na mkuu wa kila kitu. Amen.
Kila mmoja alitokelezea kivyake, basi na tuwaone. Mimi ni Foevah Dee na tafadhali sana subscribe kwa sababu tuko hapa na zile moments za red carpet. Kuna best dressed, kuna worst dressed. Basi mimi sijui wewe utaniambia zaidi.
Wao kuwa hapa duniani. Tanzania sasa imerejea kwenye mashindano ya Miss World. Tujipigie makofi mengi sana.
Hakika tujipigie makofi mengi sana kwa sababu event ilikuwa very successful na watu wengi walijitokeza, wapenda urembo, wapenda tasnia nzima ya urembo. Wadau kama hawa hapa wakina Miriam Odemba, kama unavyomuona hakuja kucheza kabisa kwenye masuala ya red carpet, na aliweka dhati na umuhimu wa hii hapa shughuli nzima ya Miss Tanzania, yani Miss World Tanzania. Hongera sana kwa mshindi, lakini tuko hapa kuangalia wageni waalikwa ambao walikuwa na mchango mkubwa sana kufanya hii event iwe successful. Kama ambavyo nimeshakwambia, huyu ni Miriam Odemba. Hahitaji introduction mara nyingi nyingi, lakini anastahili kutajwa mara nyingi kwa sababu ya effort yake kwenye masuala mazima ya urembo. Nani amjui Miriam Odemba kwenye tasnia hizi hapa za masuala ya urembo? Beauty with a purpose, na hakika anayo purpose nyingi sana ambayo ameleta kwenye masuala mazima ya urembo hapa kwetu Tanzania. Na hiyo ndio red carpet look, lakini mimi naiona hii ni best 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 red carpet look. Alifanya effort kubwa sana, manjonjo, na kama unavyomuona catwalks za kutosha sana zikieleza umahiri wake kwenye masuala mazima ya urembo na modeling. Basi hiyo ndo outfit yake ikiwa kwa upole, akiwa amepiga picha zake vizuri, makeup safi, nywele ina scream beauty. Kila kitu ambacho Miriam amekifanya hapa kinaonyesha masuala mazima ya urembo, na ukiweka effort kwenye urembo basi mambo yanakuwa mazuri. Nimechukua muda mwingi kukuletea moment zake tofauti tofauti kwa sababu she didn't play jamani. Amependeza sana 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 sana. Na the posing hapo sasa ndio penyewe jamani. Kinywele vipi, kibobu vipi, lakini nywele hii hapa ndio sisi tumeipenda zaidi, hii nywele ndefu, na ndio nywele ambayo aliweza kuhudhuria nayo kwenye Miss Tanzania, Miss World Tanzania. Amazing kabisa. So najua unaendelea kufuatilia, basi fuatilia. Nimekuletea wale warembo ambao wamependeza na ambao pia hawajapendeza, wote wako hapa, na kikubwa ni wewe kucomment which is your favorite kwenye hawa ambao nimekuwekea hapa. Lakini pia usiache kusubscribe, usiache kulike na kushare hizi video kwa wapendwa wako. Basi hapa tuko na designer dress ambayo hii ni designer dress imevaliwa na mshiriki wa Miss Tanzania, na mshiriki huyu hapa anaitwa Diana, na hii gauni tunampa shout out Michael Williams kwa kuitengeneza, kwa kuwa imekuwa very spectacular ilivyovaliwa na huyo mteja wake. Basi nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo aliweza kuvibe nayo akiwa kwenye jukwaa la urembo. Hii ni moment nzuri sana kwa upande wake. Hakika nguo na yenyewe ina mchango mkubwa sana kukufanya wewe uwe mshindi kwenye mashindano haya hapa. Kwa hivyo a well tailored dress inaweza kukupa confidence na kukuongezea ujasiri kwenye jukwaa la Miss World Tanzania. Lakini sasa the same designer ambaye ametengeneza gauni hiyo ndio the same designer ametengeneza gauni hii hapa. Hii ni masterpiece kwa kweli. Hii ni gauni tena ya Michael Williams ambayo imevaliwa na mshiriki kwanza wa Miss World Tanzania na baadaye akawa mshindi wa Miss World Tanzania, Latricia. Hayo ndiyo majina yake. Na gauni hii ilikuwa na upako mkubwa sana.
Kubwa kubwa.
Tuwaikabidhi gauni hili mbele yako Mwenyezi Mungu mwenye mamlaka yote, mwenye kibali chote. Tunaomba kila anaenda kuangalia hili gauni basi akapate kushangaa na akapate kumuona Patricia na kuweza kumpa nafasi anayostahili. Hatukulazimishi, ila ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mtukufu na mkuu wa kila kitu. Amen.
So tunaendelea kwa mlimbwende mwingine ambaye huyu anaitwa Sarah B, na yeye pia alikuwepo kwenye hii event ya Miss World Tanzania iliyofanyika Superdome Masaki. Basi hii ndiyo mwonekano ama outfit ambayo aliona inafaa sana kwa ajili ya red carpet moments na ushiriki wake eneo hilo hapo. Basi alikwenda kama balozi, alikwenda kama sponsor wa mashindano hayo hapo. Hakika alipendeza sana na alikuwepo alongside mama yake, ambapo walienjoy sana, walifurahia moments nyingi sana, lakini elevation ya kwao kwenye biashara nayo ilikuwepo. Basi huo ndo ulikuwa usiku wao, na waliweza kupita picha mbalimbali kama picha na huyo Miss World na kuenjoy kuona biashara yao ikizidi kuprosper jamani. So hizo ndo picha ambazo nimeshare na wewe, and I hope umeona ni jinsi gani ambavyo aliweza kuslay akiwa kwenye event ya Miss World Tanzania. G-Wagon baby, basi hivyo ndivyo alivyo pull up kwenye event ya Miss World Tanzania, na aliweza kuenjoy moments tofauti tofauti, ama waliweza kuenjoy kwa sababu walikuwa wawili. Okay, tunaendelea na mtu mwingine mheshimiwa huyu hapa, lakini bado anajua kuslay sana kwenye masuala ya red carpet na event muhimu. Basi yeye kama mdau wa urembo na ametokea kwenye tasnia hizi hizi za urembo na mpaka sasa hivi tumemfahamu kama mheshimiwa, basi alikuwa na kila sababu ya kuhudhuria hapo, lakini na kuupa maana sana mwaliko huu hapa kwa kupendeza sana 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 sana. Black looks good kwa upande wake, hakika makeup safi, nguo amazing, kila kitu kilikuwa kiko on point kwa upande wa dada Jokate mheshimiwa. Basi hivyo ndivyo appearance yake ilikuwa, cute looks tu ndo zilikuwa zina shine hapo kwenye usiku wa Miss World Tanzania. Hakika tumepata picha safi kutoka kwake, amependeza sana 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 sana. Hizi ndio tunapenda mambo ya red carpet na mambo ya kuzingatia. Another one alikuwa ambaye ni judge wa Miss World Tanzania usiku huu hapa. Huyu ni Madam Rita akiwa pembeni na msichana mrembo, na huu ndio muonekano wao kwenye red carpet za nini, za Miss World Tanzania. Na aliweza kuzua taharuki Madam Rita, kama hujasikia basi unaweza kufuatilia. Lakini kuna wengine walikuwa underdressed kidogo, lakini still wali show up na kupendeza kwa namna yao, na kitu ambacho sisi tumekipenda kushow up na kuweza kushangilia moments za watu wengine. Na the final ilikuwa ni the grand prize, ambapo Miss World Tanzania alipata milioni 10, lakini alipata gari na zawadi zingine chache chache. Hope umeenjoy.